Mabadiliko ekhwisisye fwe enyuma musibala muno eliya ba MCA. MCA nga khumala ekura ne belukha. Efwe sekhwenya semwapila bodaboda ekura ta, ata ese nga bene ekhechile te numile omukhaye wase. Khwenyile mabadiliko ya MCA. Kwanza ese mbukula nafasi khusaba msamaha, sikila mwaba mwamubadilisye ese naloma nandi tawe, kho mumuyetakho akalukheyo. Mumbele abundu khwene awo. Khwenyile MCA yuno ngali khachali achile elala. Mwawulile? Sikila engila akhaba khakila khatiti khongene sakhola ta. Nese nendi benjula nebacha bandika babukula chisendi iyo bali nibo bakholile. Yani lilifwi, bukora, bunyang'anyi, khu wananchi nibo bakhupila chikura. Nakanzole support yeyo, lundi saba msamaha, lundi nilakho nesaba msamaha. Nandi mukhamuwe ekura lundi tawe. Ata akhaba wena mwena, anyala abe omwana ata we sikuli. Acha musikuli ali khembakulila mikati. Khuwama mwa, yani, ba MCA bano babefu. Babeyi sana bakhabe ata akhaba omulosi, ata mwana kwa khubawo omukhana oyo. MCA sina bano befu bachakula. Sanyola mayi ata abukula ata akhaba 100 yani mwe 10 wamuwa tawe. Balila kumutambo ne bubeyi. Bona ese akhaba ebalini obulebe bwase ni nalobile. Ikiwa khulya bulebe omwana ichikali akhaumia bese ifurahia sina. Performance ye bikuli. Secondary school sichakhole bulayi ta. Bakhongo ba education wanatembea tu kwa mashule kuitisha pesa. Bakhongo ba education. Hiyo ndio kazi yao. Iko kwanza mama mmoja hapa. Every school, hata kama ni primary, ataleta 20,000. Hiyo primary ilitoa wapi 20,000? Na wewe unalipwa mshahara na serikali. Kwa nini ukuwe mhalifu ya kutembea kutafuta pesa kwa mashule zetu? Si aende aitishe kwao? Mimi nimejenga mashule, kuna mabadiliko na vile ilikuwa zamani. So mimi siendi kufunza watoto kwa shule. Mimi kazi yangu ni kujenga, labda kuleta kama iko misaada ya vitabu ama nini, lakini wenye kufunza watoto wapite mtihani ni walimu. Si ni walimu? Sasa kama wameanguka, watasema Waluke ameangusha shule namna gani? Na mimi nimefanya vile inatakikana kwa upande wangu. Kwa nini mshift blame? Mnataka mimi niwe mpite na nikuwe mwalimu? Hapana, haiwezekani kuwa na kazi mbili. Mimi yangu mlinichagua na kuwatetea. Na sijafail kutetea watu wa Sirisia. Walimu wafunze, washikilie mashule. Nimeitisha mkutano hata ya walimu. Mara mingi nimekuwa nikiitisha, huyu mama anaenda ukora. Hata tumemwambia na DC Jumatano. Namwambia tunataka meeting na DC kwa mambo ya elimu, results ni mbaya. Ati, "Oh, ngojea, oh, ngojea." Nitasafirisha watu kama hawa. Na mimi nikisema hivyo, PO box kwao huko, huko, huko. Peleka watoto wenyu kwa college ya TTI. Mtoto hata kama alipata form 4 D plus, ata end up na degree ama diploma. Peleka watoto wasome. Na wataandikwa kazi. Unafikiria serikali ni mjinga atoe watu Pokot na Keiyo huko mahali kwetu alete wasome hapa na wetu wanakaa tu? Sisi ni wazazi aina gani? Wanafikiri hiyo serikali ni mjinga? Wanajua ni nini wanafanya. Wanajua mahitaji ni gani baada ya hao kumaliza shule hii, akipata certificate. Hata wakitaka kuexport labor, unakuta hapa kwetu hakuna. Mimi natangaza, nachoka tu bure. Watu wengine wamepeleka 200,000, eh? Aidha wako Dubai, aidha wako kila mahali. Wale wanaenda Britain, juzi tu ndio Sirisia niliona mtoto mmoja alitoka kwa TTI. Akaitwa, akapewa kazi ya agriculture kule London. Na nyinyi mnakaa na yenyu tu.
Kaeni, mimi nimewaletea, kaeni na mimi nimewatangazia, kaeni. Ruto anatangaza watoto wa, ukipatikana wewe mwanaume kwa mtoto wa shule, wazazi wao wanaficha watoto wasichana, tumepitisha sheria sasa unafungwa. Na tukiendelea hata kwa hiyo bili ya bunge, tunaweza weka hata sausage yako hiyo ikate. Bora unaharibu watoto ya wenyewe.